Unaangalia SUA TV.
Mimi naitwa Dr. Charles Mhina, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na mafunzo haya ISAVET tunayafanya kila mara. Hii ni awamu ya 5 sasa tunafanya, tunatoa hapa SUA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa FAO na USAID. Na kimsingi tunacholenga ni kuhakikisha kwamba fani hii ya sayansi ya wanyama, yaani afya ya wanyama, madaktari hawa mifugo wanakuwa na ufahamu na uelewa wa teknolojia inayobadilika, lakini pia tafiti zinazofanyika katika afya ya wanyama ili waweze kutumikia umma vizuri katika fani hiyo ya madaktari wa mifugo hapa Tanzania bara upande wa visiwani. Kimsingi wizara zetu hizi za mifugo kwa upande wa bara na kule za Zanzibar pia tuna ushirikiano. Kila mwaka huwa tunakutana na tunakuwa na vikao vyetu mara mbili au tatu au nne kwa mwaka, tunakaa tunajadiliana na kubadilishana ufahamu au uzoefu wa masuala yanayoendelea katika fani hii ya masuala katika sekta hizi za mifugo. Kwa hiyo katika mafunzo haya tunao wataalamu kutoka upande wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini tunao pia kutoka upande wa bara. Na tuna matarajio makubwa kwamba baada ya kujifunza katika mafunzo ambayo watakaa hapo kwa zaidi ya mwezi mmoja kufundishwa darasani na wiki moja kule field, watapata uzoefu kulingana na mabadiliko ya teknolojia na sayansi hii au tafiti mbalimbali zinazofanyika kwenye sekta ya mifugo. Watakaporejea katika maeneo yao sasa, watakwenda kutumikia vizuri, watakuwa na ufahamu wa kuelewa magonjwa mapya na namna ya kukabiliana nayo, lakini mbinu pia za kuweza kukabiliana na magonjwa na kupunguza maambukizi au magonjwa hayo na kuweza kuhakikisha kwamba afya ya wanyama na binadamu haiathiriki na magonjwa hayo. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa. Wenzetu wa SUA tunawashukuru kwa kutukaribisha hapa. Najua hapa wanafunzi wetu au watumishi wetu ambao wanakuja kujifunza hapa wataweza kujifunza kwa vitendo pia, kwa kuona hali halisi inayoendelea, tafiti, lakini na masuala ya matibabu ya wanyama yanayoendelea hapa watajifunza zaidi. Watakaporejea katika maeneo yao ya kazi wataweza kutoa huduma vizuri na kuweza kuwajibika kwa ipasavyo. Kwa hiyo tunatarajia mambo makuu matatu kutoka kwao. Moja, nimezungumzia swala la weledi, kwamba ile profession ambayo wamejifunza ya utaalamu ambao wamejifunza waweze kwenda kuitumia sasa kwenye kuwahudumia wananchi na wanyama wale ambao wanaenda kushughulika nao, kutibu, lakini kugundua, kubaini magonjwa na pia kutoa ithibati ya uhalali wa nyama au mazao ya mifugo ambayo yanaenda kutumiwa na wananchi. Lakini nimezungumzia swala la uaminifu. Watakapokuwa hapa, tunatarajia sasa waendelee kujifunza masuala ya uadilifu kwenye maadili ya taaluma zao, waweze kubaki na kudumu kwenye maadili ya taaluma zao, waweze kutoa huduma vizuri. Na swala la uwajibikaji ni obvious kwamba sasa wakirejea wamejifunza mambo gani yanaendelea duniani, magonjwa gani yanaendelea duniani na namna gani ya kukabiliana nao. Kwa wakawajibike kulingana na vile ambavyo wamejifunza katika sehemu hii ambayo wamekuja kwa kipindi cha mwezi mmoja.
Chuo Kikuu cha Sokoine kwa sababu ni wabobezi katika kufanya tafiti, na kama nilivyozungumza, mafunzo haya lengo kuu ni kutambua yale magonjwa ya milipuko ya haraka. Sasa kwa sababu huwa magonjwa yale yanaibuka na huwa yanabadilika vinasaba, sisi tuna sehemu kubwa ambayo tunaendeleza kuweza kujua ni aina gani ya vimelea vinasababishwa na ugonjwa upi. Kwa mfano mzuri, tuna sasa hivi milipuko mikubwa upande wa homa ya nguruwe kwa mfano, unaona, ambao mnasambaa nchi nzima. Kwa hiyo sisi tukifanya utafiti tunaweza kujua ni aina gani ya kisababishi, lakini pia ugonjwa ule umetapakaa kwa kiasi gani, kwa sababu hii inakuwa ni nzuri kwa wale ambao wanatoka uwandani na kuwapa picha hali halisi ugonjwa ulivyo, ili wachangie katika kukinga maeneo yao, kukinga jamii zao, ili waweze kuwe na afya nzuri kwa wanyama, lakini afya ya jamii kwa ujumla na yani ule uendelevu wa afya ya jamii kwa ujumla kwa Tanzania ambayo inachangia katika maendeleo. Kwa Mtanzania inafahamika, moja, kuna kufuga kwa ajili ya kupata vyakula vya protini nyumbani, moja. Lakini pia ufugaji unakuwa ni kama ni akiba, kama ilivyo kwa mfanyabiashara ya benki, ni akiuza mfugo anapata fedha. Lakini pia kwa taifa, tukifuga vizuri, ina maana tunaweza na ndio lengo kubwa, tuweze kusafirisha mazao ya wanyama, na wakati mwingine kuna nchi zinahitaji mifugo wenyewe wakiwa hai, hii ambayo inachangia pato la taifa na hasa upande wa kuingiza fedha za kigeni. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa kaya, faida kwa familia, faida kwa taifa.
Mafunzo haya yatasaidia sana wataalamu kuwakuza kitaaluma na kuwakumbusha kitaaluma jinsi gani ya kuweza kufanya kazi zao vizuri. Tukumbuke kwamba kuna magonjwa mengi ambayo yanaibuka leo hadi leo, lakini pia kuibuka kwa magonjwa haya ili kuweza kuyazuia inahitaji taaluma.
Mafunzo haya yatatoa nafasi kubwa ya kuweza kuwapa elimu wataalamu wa mifugo kutoka Zanzibar na kutoka Tanzania bara ili waweze kukabiliana na magonjwa haya kwa wakati. Nikimaanisha kwa wakati, kuanzia milipuko inapoanza kutokezea na kuweza kuripoti, lakini pia kuweza kukabiliana na magonjwa haya ili kuweza kupunguza athari ambazo zinaweza zikatokana na magonjwa haya. Kwa hiyo taaluma hii au mafunzo haya yatawasaidia na kuwakuza kitaaluma wafanyakazi wetu wa mifugo.
Na matumaini yangu kwanza, huu ni mwanzo tu kwamba nitajifunza mengi zaidi na nitaweza kuongeza kipaji changu, kwa sababu na imani elimu haina mwisho, na tumejifunza mengi hapo awali, lakini kadri siku zinavyokwenda mabadiliko, kama tunavyoona mabadiliko ya tabia nchi, pia inaweza ikaleta mafanikio mazuri sana katika.